Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Naomba radhi, ilikuwa twende live lakini sielewe network nini, kaona inatoka kama, kwa hivyo wacha niirekodi, Mungu akinijalia niirushe. Nakukaribisha popote ulipo kwenye chaneli yako oipendayo ya Ex Imam TV. Mie wako Ismaili Said. Somo ni ile ile madhehebu ya Kiislamu. Hebu tupate kuomba kwanza. Utupendaye mfalme wa falme zote, tunalishukuru na kulihimidi jina lako popote tulipo, watoto wako wakifuatilia fundisho hili. Mie si mwalimu, nitumie kama chombo, nipe unyenyekevu, sote kwa jumla tupe unyenyekevu, tuondolee kiburi, maringo, kujiona, maana hakuna mjuzi isipokuwa ni wewe. Somo hili naomba tulifahamu sote, ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Naam, tafadhali kwa hisani yako, ikiwa huja subscribe fanya hivyo, like, share, ili kile kidogo kilichomo ndani ya channel hii kiwafikie wengine kwa uwezo wa Mungu wetu aliye hai. Amen, amen, amen. Tunaendelea na fundisho la madhehebu ya Kiislamu. Pale tulipofika jana, tunaona sasa Uthmani amevamiwa na wakati wakatwa vidole ama ataka kukatwa na upanga, mke wake Naila akamkinga, vidole vyake vikakatwa. Nataka eleweke, Waislamu wanahifadhi, wanalinda siri kubwa ya vituko hivyo vilivyotukia, hususan Ahli Sunna wal Jamaa. Nataka jambo hili lieleweke. Hawataki kabisa paonekane palikuwa na vurumai kama hiyo. Can you imagine, wamefikiwa kiwango cha kukataa kila kibaya alichokifanya Uthman ibn Affan, kila kibaya alichokifanya Muawiya, kila kibaya alichofanya Yazid. Sasa kwa jumla nitakuwa nataja tu Bani Umayya. Ni aibu Waislamu kukata vitu kama hivi, kwa sababu wale wale waandishi walioandika tarehe ya Muhammad ambayo mnatuelezea ndio the same same people ambao waliandika hiyo historia. Sasa mnataka kuniambia ni waongo nusu, ni wakweli nusu? Hebu tumieni akili. Athmani kafanya, vinakili vitabu vingi vyote. Nyinyi kina Ibn Taymiyyah, Ibn Kathiri na wengineo mnakuja kuandika vitabu kukataa. You know what? Acha nikwambie kitu kimoja. Tukimaliza, tukifika somo hili sehemu fulani, nitazungumzia hao maulamaa wanaokuja kupinga somo madhambi walioyafanya. Ama upande wa Ahli Bait Shia, wao hawana tatizo. Swahaba yoyote alichokifanya chochote wanamwanika na hatuwasupport, lakini huo ndo tunaweza kusema kando na dini, huo ndo tunasema ndo utu kando na dini. Anika mtu au Shia, uzuri wao hata awe ni swahaba gani katereza, wanamwanika. Kisha Sunni wanajilazimishia eti maswahaba walihifadhiwa na kutenda dhambi. Hivi ni vichekesho. Maswahaba gani? Na historia ipo. Sasa ukitaka kujua nikupe kidokezo kwa nini maulama kina kama Ibn Taymiyyah na wengine wanataka kuja kuwataja wanapinga jambo hili la kina Uthman na wengineo. Lazima ukiwa unajua historia, angalia kitu kimoja. Kama unajua nini historia, soma historia ya huyo mwanachuoni anayepinga. One, kazaliwa wapi? Jambo la kwanza, huyo mwanahistoria anayepinga vituko na uchafu aliofanya kina Uthman na Bani Umayya, angalia kazaliwa wapi, number one. Kasoma kwa mashehe gani? Hapo hao mashehe aliosoma kwao walikuwa ni wa madhehebu yepi? Hutaumia kichwa, utaelewa ala, kumbe maji hufata mkondo. Hivyo nataka kuelewe. Vitu vingine havihitaji university, akili iliyosalimika na kasumba. Maana mfano kama Ibn Kathir mwenyeji wapi? Unajua.
Kazaliwa wapi? Najua. Sasa tukishajua inasemekana ni Mquraish, ni Mquraish Ibn Kathir. Haya, ni Mquraish wapi? Maana alikuwa pale Damascus pale, Syria pale seme. Maana eneo lote. Sasa tuchukulie hivi kwa haraka haraka. Ibn Kathir alizaliwa pale, ni Quraishi, ni Quraishi kutokana na kabila gani? Tukimfuatilia fuatia Bani Umayya pia alikuwa na Makuraishi. Hivi Ibn Kathiri hakujua silsila kizazi chake? Kama alijua, unataka kuniambia kama si kuogopa, angekuwa anaogopa Mungu sangeweka wazi, lakini anajua hao ni mababu zangu Bani Umayya, siwezi kuanika. Ndo kwa sababu anaandika vitabu vikubwa, anakosoa kama Imamu Tabari, Raasul Mufassirin anamkosoa, wanakuja Ibn Taymiyyah wanakosoa, esitoshe mpaka wanawakufurisha Waislamu wote. Kwa hivyo ukitaka kujua tatizo la ulama anayepinga kitu, angalia kazaliwa wapi, kasoma kwa kina nani, hao mashekha aliyosoma kwao, tabia zao, mwenendo wao, uko wao. Sasa mfano, tunaendelea sasa, nimekupa kidokezo. Haya, mfano wakati wale ambao walifanya Athumani angamie kwa kumdanganya asiangamie, miongoni mwao ni hawa. Anaitwa nani? Marwan Said, Marwan bin Hakam, Said bin al-As na Mughira bin Khins walikuwa pale. Sasa chukua akili, Marwan bin Hakam na Hakam mwenyewe na Bani Umayya wote kwa jumla watatoa hadithi gani? Na maulama wote hao ambao mnaona mashuhuri upande wa Sunni wametokana, wengine wachana na Bukhari. Bukhari yeye alikuja akaingia kwenye fitna, na ila alipoingia pale akawa hana budi, lazima apate sheria, ndo akaandika hadithi za kuwasifu washenze na wasiokuwepo, wakawabuni. Nataka uelewe hiyo. Kwa hivyo hawa mfano Marwan bin Hakam, Said bin al-As, Mughira ibn Khins watatoa hadithi gani? Kizazi chao kitatoa hadithi gani? Na kizazi kitakuja kitatoa hadithi gani? Lazima kitasema tofauti na ukweli. Na hapo ndipo Shia na Sunni wanapitana. Vipi vitabu vya Sunni viseme, then mje mnasema ni Shia? Hata wewe Mkristo tumia akili. Tumia akili tu. Nafikiri hicho kidokezo umekiona. Sasa tulifika pale kwenye vidole. Marwa anasema ukavikata vidole. Uthmani aliuawa ndani ya nyumba yake. Tunaendelea. Akiwa ametelekezwa na Bani Umayya miaka 12 baada ya kuchaguliwa. Yaani manake Uthmani ndio katawala kuliko makhalifa wote wanne wa Sunni wanaowajua. Maana tukiangalia Abubakari miaka 2 na kitu kidogo, Omar miaka 10 sijui na siku kadhaa, lakini Uthmani miaka 12. Miaka 10 na ngapi? Hebu tumia akili iliyosalimika. Miaka 12, mizizi gani iliwekwa? Hadithi ngapi za urongo za kubuni ziliwekwa? Ni ngapi? Miaka 12. Si michache, my brother, my sister, ni mingi sana. Nakumbuka baada ya hapo, kama tulivyogusia, tutakuja kuona sasa tukifika kwa Ali ndipo sasa ujauzito wa madhehebu, ile mimba ikazaliwa rasmi. Baada ya kifo cha Uthmani ndio ile mimba ikazaliwa rasmi. Aha. Uthmani akiuawa alikuwa na umri wa miaka 84. Kuna hitilafu kama unavyojua, kuna ikhtilafu 84, lakini tuchukulie alikuwa na miaka 84. So naona alikuwa ni mzee. Alikuwa mzee. Sasa hiki kizazi chake Bani Umayya kipo, my brother, kipo. Vitabu vitaandikwa sana za kuzuia Bani Umayya wasionekane walikuwa ni wapinzani wa Bani Hashim. Ndio naona nakwambia mpaka leo mtu anasema eti Muawiya na alisilimu sijui na babake alisilimu kitambo kabla ya Fathu Makka, kabla ya kutekwa kwa Makka, ile kufungua kwa Makka. Hai make sense, ushahidi upo. Wanasilimu kwa kulazimishwa. Wanampamba mpaka Abdullah bin Saad ambaye kakufuru kwa mujibu wa Kiislamu. Mtume anataka kumuawawe mara tatu, mtume ampe bai'a. Leo ni radhiallahu anhu. La ajabu hapa anataka upakamate.
Upande wa Muawiya wote waliohusika kuangamiza Ahlul Bait wote upande wa Muawiya na wengineo kina Abubakar na Omar waliohusika kudhulumu Ahlul Bait, watu wa Muhammad, wote ni radhiyallahu anhum. Wale walioua Ali, wale walioua Ali wote ni radhiyallahu anhum na nyumba yake. Lakini wale waliokuja kudai Uthmani ajiuzuru awapatie mwingine, au ni la'natullahi alaihim. Pima akili ya watu ilivyokorogeka. Kisha mtu anasimama ni msomi. Jamani, kuongea Kiarabu kingi mnavyoona, inna alhamdulillah wa nastaghfiruhu, si hoja. Hata mimi nawaambia, mimi wakati mwingine nikisoma kwa Kiarabu si kwamba nataka nionekane, kuna kitu nataka kukuthibitisha kwamba hapa kwa Kiswahili hakipo, kiko upande ule. Ndio naona wao hawana hoja, ni matusi. Ukimkaba tusi. Sasa aliuawa akiwa na umri. Kumbuka tu kitabu gani? Imamu Tabari juzu ya 4, mlango unazungumzia Khalifa Uthman. Kama ni Albidaya wa Nihaya juzu ya 7 unaanzia historia, lakini juzu ya 8 na kuendelea utapata hivyo. Mlango unazungumzia Uthman, tunaogelea humo ndani na vitabu vingine ambavyo naogopa kuvitaja maana nadra sana kupatikana katika lugha zingine. Uthmani alibakia kuwa, turudi nyuma kidogo ujue alizingirwa kwa muda gani. Tayari ashauawa. Uthmani alibakia kuwa mfungwa kwenye nyumba yake kwa muda wa siku 49. 14 days wanambembeleza, jiuzuru. Hapana, wale wanamdanganya usijiuzuru. Joho nilova mimi siwezi nikalivua. Nani kakuvisha? Ni Abdurrahman bin Auf ndio kakuvika na Umar bin Khattab, sio Allah. Ingekuwa ni Allah kweli ungekaa hapo? Ama ni Allah yupi huyu? Pengine sio yule Mungu wetu tunayemjua sie. Sasa kuna kitu alimsi siku 49 amezingirwa. Angalia sasa fitna ilivyowekwa. Athmani anazingirwa siku 49 Madina. Nataka nikupeleke mbele kidogo na nyuma kidogo. Wakumbuka hizo siku zote anaagizia Muawiya atoke Sham atume jeshi likimbia na ngamia na farasi waje wamuokoe. Muawiya kimya, hakutuma mtu. Why? Nataka ushikilie hiyo point. Why Muawiya hakutuma mtu? Na alikuwa na jeshi kubwa. Wa Misri hawangeshindwa. Na wakati huo Talha na Zubair na Aisha walikuwa hawako Madina, wamekwenda Makka kufanya umra. Wao pia walikuwa na jeshi, walikuwa na uwezo wa kuorganize jeshi litoke Makka kuja kumnusuru nani? Khadija, nani, kumnusuru Uthmani. Hivi vipengele vikamata vizuri. Uthmani amezingirwa siku 49 ndani ya nyumba yake. Wamekwenda, ameagizia Muawiya. Huo muda ulikuwa unatosha vizuri, na Uthmani alikuwa na uhakika ngamia watafika mbio, watakuja. Hakuna aliyekuja kumsaidia, wote kimya. Sasa hapo ndio nataka ujue kwa nini Shia na Sunni hawataelewana mpaka Shia Sunni wakubali kwamba ndiyo makosa yapo. Haya, lakini kila mtu alikuwa hatoi jibu la kumsaidia yani. Lakini hapa hapo wengi wanamsingizia Ali. Ali hakumsaidia. Katika vitabu vyote vya historia tunavyonukuu, kama unaweza ukajisomea katika lugha ya Kiarabu ama lugha ya English, please soma. Ali kachukua hatua yake, anakwenda anaelewa na watu. Akitoka Marwan al-Hakam anampa ushauri mwingine, ulikuwa unatakaje? Na wale wa Misri, watu wa kutoka Iraq walikuwa ni wengi. Kana haya Ali alijitahidi, lakini leo Ahli Sunna wal Jamaa wanaanza kuchukua kalamu bila woga, wanaandika makosa kumsukumia Ali kwamba Ali hakumsaidia Uthmani. Na unajua kwa nini? Utakuja kujua kwa nini. Huyo bwana Amr ibn al-As mnakumbuka Amr ibn al-As mnamkumbuka, ni wale ambao walikuwa wabaya sana upande wa Muhammad, naye kusilimu kwake ndio hivyo hivyo shida shida. Naomba ulishikilie jina Amr ibn al-As, Ibn al-As, nataka ulishikilie vizuri. Huyo bwana ndiye aliyeteka nini? Ndiye aliyeteka Misri wakati wa Omar ibn Khattab. Alikuwa ni jamaa anaaminika. Hebu nipasome hapa. Huyo Amr ibn al-As ni mmoja wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthmani alimfukuza Amr ibn al-As. Uthmani alimfukuza mara mbili akiwa kama gavana wa Misri. Hakumsamehe kamwe Uthmani kwa kumfukuza kwake. Amr aliwacha na Omari Misri, lakini Uthmani akamfukuza mara ngapi? Mara mbili. Akaweka jamaa zake wabovu kuliko hata huyo mwenyewe. Kwanza alikuwa mbovu, lakini akamtoa akaweka mbovu zaidi kwa kumfukuza kwake. Alikuwa na chuki juu yake, yani huyo Amr alikuwa na chuki juu ya Uthmani kwa kumfukuza. Na kama kuna mtu ambaye alikuwa mpangaji mzuri wa njama ni Amr ibn al-As. Nakwambia kweli, Amr ibn al-As alikuwa mpangaji mzuri sana. Hebu tuendelee kusoma. Inawezekana kabisa kwamba alikuwa ni yeye aliyepanga mauaji ya Uthmani na hakufanya angalau jitihada japo kidogo ya kumficha dhamira yake. Maanake hakushughulika na alionyesha kwamba amemkasirikia Uthmani, lakini alikuwa amejawa na hila na ujanja na aliweza kuwakwepa ukosoaje wa historia. Yaani historia haijamnakili kwamba alihusika kule. Kwa nini? Amr ibn al-As alikuwa ni mjanja wa ajabu. Tutakuja kumuona katika maisha ya Ali ibn Abu Talib, huyu Amr ibn al-As. Mawakala wengine, yani wale maagent wengine ambao wana katika mauaji ya Uthmani walikuwa ni Talha, au Talha hawa tumewataja, Talha na Zubairi waliwasha moto wa ghadhabu na chuki za umma dhidi ya Uthmani kama vile alivyofanya Amr ibn al-As. Hawa watu walikuwa wanachochea watu. Uthmani si mzuri, lakini wanacheza, wanasemaje Waswahili wetu wa kisasa hapa Kenya, cheza chini chini, chezea chini chini. Kuna watu katika umma wanaweza wakacheza mchezo usiwajue. Wewe unaona fulani ndo kafanya, kumbe anayefanya yuko chini. Sasa huyo Talha, Zubair na Aisha mwenyewe, sasa mke wake Muhammad. Maana za umma dhidi ya Uthmani kama vile alivyofanya Amr ibn As. Wote hao waliamini kama vile Amr ibn As na Muawiya walivyoamini kwamba hawakuwa na chochote cha kupoteza katika kuvunjika kwa sheria na amani. Wote walikuwa ni nyongeza kwenye uhalifu dhidi ya Uthmani, ama kwa ushiriki wa moja kwa moja au kwa kuridhia. Nini maana yake? Wao hawakuwa na hasara. Waislamu wakipigana, bwana, mkisuluhisha, bwana, sisi tuko na mambo yetu. Ndio kwa sababu hawakuchukua hatua. Kwa nini Zubair hawakuweka jeshi kutoka jeshi kuja kumsaidia Uthmani? Wako hapa Maka na Aisha, Talha, Zubair wako Maka. Kwa nini? Wakati Uthmani alipouawa, Madina kulikuwa kumejaa wanawake na wanaume, si kwamba mji ulikuwa tupu. Mashuhuri kabisa walikuwepo. Miongoni mwao walikuwepo wajane wa Mtume, isipokuwa Aisha ambaye alikuwa yuko Makka, Saad ibn Abi Waqas, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi, Muhajirina na Answari wa Kongo wa vita vya Badri na Uhudi, na wengi wa wale maswahaba ambao walikula kiapo cha mti kule Hudaibia. Lakini wote isipokuwa Ali tu, hakuna hata mmoja kati yao aliyeonyesha shauku japo kidogo tu ya kuokoa maisha ya khalifa. Wote hao wapo wanaangalia, hakuna aliyeonyesha hata shauku isipokuwa Ali. Leo Sunni wanafanya jitihada, Ali, Ali. Shia watakubali? Shia watakubali? Si kama unaelewa ndugu zangu, ama nawapelekee mbio. Muislamu alisema hatukuelewe. So wewe bwana Umair utanielewaje bwana? Hakuna asichokifanya Ali kumuokoa Uthmani, lakini sio yeye au mtu mwingine yeyote ambaye angeweza kumuokoa mtu ambaye alikuwa ameamua kujiangamiza mwenyewe. Marwani alizuia jitihada zote za Ali kama tulivyoona kwa uchache, na kugeuza kule Kutetea kwa ukhalifa na akaamrisha majaribio yake yote ya kusuluhisha kati ya khalifa, akayakataa. Naam. Sasa samahani, kama Uthmani alikataa kumsikiza mke wake Naila, anamsikiza tu Amr ibn As, Amin anaitwaje, Marwan al-Hakam, huyo mtu atapelekwa wapi? Atenda wapi huyo? Atasaidiwa kivipi? Kumbuka tunamalizia kifo cha Uthmani. Sasa tuingie kwa Ali. Hebu angalia, Uthmani ameuawa sasa. Wale wa Misri na wengine hawakutaka mwili wa Uthmani uzikwe, wakasubiri kuuchoma kwa sababu ya hasira, wahakikishe kwamba wamemchoma kabisa. Mpaka kuzikwa kwa Uthmani kwenye kulikuwa na shida, semekana alizikwa mpaka kisirisiri usiku. Swali, wakati wote Muawiya yuko wapi kuja kumnusuru? Muawiya kuna kitu alikuwa ametarget, na hicho ndio kitu alijua, na Amr ibn As na Aisha. Tuko pamoja hapa, pashikilie. Muawiya yupo na jeshi lake kubwa mno, Zubair, maswahaba wakubwa, Twaliha, kina nani, hawakuweza. Wakati huo ashafariki, mpaka siku 40 hawawezi kumsaidia. Kimya. Walikuwa wanajua wanachofanya. Kwa ufupi, wamwachie Ali mzigo, lawama ziwe zinamwangukia. Wakati wote unapoona mtu anacheza akili kama hiyo, usishtuke. Nataka nikwambie kuna watu wanajua kucheza. Unaweza ukawa na watu wanakupenda mno, lakini vile wanavyokuchezea uwezo kaamini. Mpaka ukasikia kwamba fulani ndo kapanga mbinu ya kukuua, utasema what? Kama una akili ndogo unasema haiwezekani. Kama hujui historia utakataa. Ukijua historia utasema kuna uwezekano. Wacha tuchunguze. Sasa hawakuweza. Athmani ameuawa, anazikwa kishida. Sasa alipozikwa, sasa amebahatiwa kuzikwa kisirisiri usiku nini, lile jeshi la Misri bado liko pale. Watu wengine wale kina Amr ibn As, kina Marwan, wote hawa wamekimbia. Sasa wengine wamekimbilia kwa Muawiya bin Sufyan. Natoka pashikilia. Wamekimbia. Swali linalokuja, Marwan bin Hakam alikuwa anampinga Ali, anapinga ushauri wa Ali. Je, ni hadithi gani atazungumza kuhusu Ali? Je, ni kizazi cha Marwan bin Hakam kwa jumla Banu Umayya, ni hadithi gani kitakazotoa kuhusu Ahlul Bait? Ali anakuja anasuluhisha, yeye anaharibu. Ni hadithi gani alizokwenda nazo kule? Na walipokimbia wakakimbia na kanzu ya Uthmani ikafika Sham alikokuwa nani? Muawiya bin Affan. Wakenda mpaka na vidole vilivyokatwa vya yule mama Naila, wakenda navyo huko. Hapo ndio fitna. Walipokwenda vile vidole kule na kujaribu kupeleka kwa ufupi ufupi. Sasa hivi vidole vilitumika sana na kanzu. Wakati mwingi Muawiya alikuwa akivitoa vile vidole na ile kanzu imetapaka madamu. Unajua mtu akiuawa na ile anawatolea watu. Anasema nini? Anasema Allah, haki, lazima tulipe kisasi. Watu waliomuua Uthman lazima uawe. Wale wajinga wenzake, situmie lugha mbaya, ndio hivyo. Ina maana mtu anaonyesha vidole, mnaanza kulia nyote nyote na mnapandisha hasira. Alikuwa na akili ya kuwapandisha hasira ili wamuunge mkono kwa kitu gani? Ili waje wamuue Ali, wamkatae Ali. Nimekupeleka mbio na nyuma. Hiyo ndio ilikuwa target. Matokeo ya kuuawa kwa Uthmani. Wakati Ali alipopanda kwenye kiti cha uhalifa. Sasa kwa Uthmani naomba tumalizie hapo. Hata kama tutarudi nyuma kidogo, lakini tumalizie hapo, nikugusie sasa. Katika hali hii ya Uthmani kuuawa na vile mkorando mzima kutoka kwa Abubakar kwenda kwa Omar, kutoka kwenda kwa Uthmani. Aya.
Siko unapata? Uislamu sasa umegawanyika, madhehebu yakazana, yakazana vibaya mno, yakawa yanakukua tuna kunyunyizia tu. Sasa nikugusie tumalizie ili tuendelee sasa kwa Ali. Wakati Ali alipopanda kwenye kiti cha ukhalifa na kupeleka mbio kidogo, lakini tutarudi kwa Ali mwenyewe kumsoma vizuri. Cha ukhalifa, aliwakuta watu wa Madina wamegawanyika makundi mawili. Sio umeona hiyo point? Moja ya makundi hayo lilikuwa likipiga makelele kutaka kulipiza kisasi kwa ajili ya damu ya Uthman. Hilo kundi linadai kulipiza kisasi cha Uthman. Hilo kundi lilikuwa wapi wakati wamezingira Uthman? Upo? Hilo kundi la Madina hilo linalosema Uthman kisasi kilipizwe lilikuwa wapi Uthman amezingirwa? Na kundi jingine liliamini kwamba Uthmani amelipa fidia tu kwa ajili ya vitendo vyake visivyo na busara na swala la kutaka kisasi kwa ajili ya damu yake. Kwa hiyo halikuwa na lazima. Kundi lenyewe nasema vitendo vya Uthmani na ukaidi wake na jeuri yake kalipa fidia, hakuna haja kulipiza kisasi, kajangamiza huyu. Makundi mangapi hayo? Sasa Ali anayakuta makundi. Kwa hivyo, samahani, vyovyote vile ambavyo Ali angefanya ilikuwa haipukiki kwamba moja makundi hayo litafanya uasi dhidi ya serikali yake. Umepata sasa? Kwa njia yoyote Ali atakapochukua uongozi, hayo makundi mawili lazima moja itamsumbua, kwa sababu tayari yamegawanyika. Na hili lililosema inataka kisasi lilikuwa tayari linaotaka Uthmani auawe ili wamvuruge Ali asipate uhalifa. Kama una akili iliyosalimika isiyokuwa na kasumba, unaweza ukanielewa. Na huo ndio kweli. Kwa sababu kwa nini hawakumsaidia mwanzo? Why hawakumsaidia mwanzo? Kwa nini wadai wakati huu? Na walikuwa na majeshi ya kutosha? Si umeelewa sasa Shia na Sunni? Sasa wewe mwenyewe Mkristo tumia akili. Kwa nini Sunni na wote, maana mmekusanya Sunni ndani yake kuna vitu humo ndani. Kwa nini kila siku wanasema Shia ni makafiri? Kwa sababu wao wanaangalia hivi vitu. Wewe Mkristo tumia akili tu. Utawala wa Ali mpya ulikuwa unayumba sana, na Ali alikuwa anajitahidi kuimarisha. Wakati moja ya hayo makundi mawili lilipoanza kumlazimisha awadhibu wauaji wa Uthmani. Nimekwambia nimekupeleka kidogo, lakini nitarudi kwa Ali. Umeona Ali anaingia katika hali gani? Uhalifu wake anauchukua katika mzozo gani? Makundi mawili. Na ili kundi la Muawiya Bani Umayya ilikuwa linajua linachofanya, kina Aisha, kina Zubair ilikuwa linajua, wacha Uthmani auawe, sisi tuanzishe uasi juu ya Ali, maana hawakutaka Ali ashike ukhalifa. Unakumbuka Omar akawaambia, najua Ali anafaa, ataongozeni, hamtapotea, lakini hamtamchagueni. Ali akawaambia, si kama sitambui, wanakuja kudai lipiza kisasi. Akamwambia si kama sitambui ile haja ya kuadhibu wauaji wa Uthmani. Ali alikubali, tutawaua watu, lakini je, tunayo nguvu ya kufanya hivyo? Mimi mwenyewe ndio mnanichagua, sina serikali ya kutosha, mumegawanyika. Hawa watu tunazo nguvu za kufanya hivyo? Wanaweza kutumaji. Anasema kwa wakati huu, wakati mbichi huu, na si wao, na wao ndio wenye nguvu, walikuwa na nguvu, wako Madina wanatembea, wanaweza kutuamuru sisi na sisi hatuwezi tukawaamuru wao. Kama wakitaka wanaweza kutudhuru na sisi hatuwezi kuwadhuru. Maneno ya Ali. Madhara yoyote, je, mnaweza kupendekeza njia yoyote ambayo tutaweza kuwashinda au kuwazuia wao? Wako Madina watu wanatembea. Ali anawaambia wana nguvu, hatuwezi kuwadhuru, wao watatudhuru. Muna njia yote mbadala kando ya kulipiza kisasi? Kwanza tuwashinde ndio tulipize kisasi. Madina wakati ilikuwa imegawanyika, hawakuwa na jambo lingine, kisasi. Ali atalipizaje kisasi na ana nguvu? Hiyo tumeelezea. Sasa viongozi wa kile kikundi cha kwanza waliamua kumpinga Ali, na hiyo ndio walikuwa wanataka.
Ulikuwa ni ushauri wa Aisha, of course, na tutakuja kuona, ambaye alikuwa ni mmoja wao na ambaye tayari alikuwa Maka, kwamba lazima washambulie Madina kwa sababu muuaji au wauaji wa Uthmani wote walikuwepo pale. Lakini Talha na Zubair, wale viongozi wengine wawili ambao walikuwa wamemwambia Ali kwamba walikuwa wanakwenda Maka kufanya umra, hija ndogo, hawakukubaliana naye na wakasema, ewe Ummul Mu'minina, sahau Madina, jeshi letu haliwezi kupigana dhidi ya wasi walioko pale, inatupasa sisi twende zetu Basra. Lakini wale ambao walikuwa wamemtia hamu na Aisha alikuwa anawategemea, wakapata ripoti kwamba ile jeshi ni kubwa, wakaogopa tena, wakarudi nyuma, wakasema Aisha, Ummul Mu'minin, sahau Madina, afadhali twende zetu Basra kule tukae huko, Madina wachana nayo. Hiyo ni Tabari juzu ya 4, hapo utavipata hivi vitu vyote. Tabari juzu ya 4 utavipata, vipo vitu hivyo. Na kitabu kizuri sana kimeandikwa na msomi wa kisasa kinaitwa Al-Fitnatul Kubra, msomi kutoka Egypt, kizuri mno, Al-Fitnatul Kubra, nafikiri kiko ndani ya English. Na wamekuja sasa wale makhawariji sunni wale wanakipinga mpaka mishipe na kauka. Hata mkipinga yule bwana Al-Fitnatul Kubra kanukuu katika vitabu vyenu vya mababu zenu. Hapo nimeeleweka. Nafikiri tutamalizia hapo, kisha tutafika kwa upande wa Ali. Mungu atupende. Sasa tunaingia katika upande wa Ali. Sasa ndio angalie mzozo na kwa nini watu maswahaba na Muawiya hawakuweza kumsaidia nani? Uthmani. Lengo gani walikuwa nalo? Hilo. Sasa wewe tumia akili. Je, Shia na Sunni? Sasa tuwachukulie ni Waislamu, tuwachukulie. Je, Shia na Sunni nani mrongo, nani mkweli kiuislamu? Baba, katika jina safi la Yesu Kristo nasema ni asante kwa kunipa muda huu puzi. Mimi silipie bili, naomba nitumie kama chombo, nisamehe dhambi na makosa nayofanya kupendeza yasikukasirishe. Naomba watoto ambao wanachukua muda wako kusikiliza ujumbe huu wabariki, na watu wanaosimama na sisi wabariki. Naomba wabariki YouTube hii ifikie wengi ambao unawakusudia, maana unaweza, una nguvu. Katika Yesu tumeomba, amen, amen. Tafadhali kwa sani yako changia kazi ya Mungu, nirudi injili mtaani. Amen, amen, amen.